Yeah, hebu tumsikie Rapcha.
Watoto wote wazuri waliopo hii sayari. Shout out to my girls walo graduate bila AIDS, licha kuwa wanapata D toka primary. Dinner with me.
So yeah, anasema shout out to my girls walo graduate bila AIDS licha ya kuwa wanapata D toka primary. Moja ya bars ambayo inapatikana kupitia ngoma inafahamika kama Kila Siku kutoka kwa Young Killer, humo ndani akiwa na Kontawa akiwa pamoja na Stamina. So yeah, ni mstari ambao on the surface level inaonekana kabisa ni mstari wa kawaida, lakini ni very technical. Again, una vitu kidogo ambavyo si mara kwa mara unakutana na rappers wengi wa kibongo ambao unaweza kukupa bars ambayo ina vitu hata vinne vitano, ni wachache sana. Mfano bar kama hii, unaona kuna vitu kama kuna shock values, kuna innuendos pale, kitu ambacho si rahisi sana kwa msikilizaji wa kawaida kuking'amua. Sasa layers, which is tunategemea kwa msanii ambaye tunaamini pia anaweza kuitumia pen like okay, shout out to my girls wame graduate bila AIDS. AIDS is a shocking value. So yeah, first of all inabidi utambue kabisa kwamba verse hii ipo katika mazingira ya kitaaluma, kwa maana lugha ya kitaaluma ndo mandhari yake. The setup of the verse ilikuwa ni katika academic issues, kwa maana ya kwamba huko ndiko ambako anataka kututengenezea picha halisi huyu msanii, huyu rapper. Sasa ukizingatia, ukimsikiliza anasema shout out to my girls walo graduate bila AIDS licha kuwa wanapata D's toka primary. Ukisikia hapo utaona kuna terms za ambazo zinapatikana au zinazungumza zaidi katika mazingira ya kitaaluma. Ukisikia kitu kama graduates, ukaja ukasikia D, licha ya kuwa anapata D kwa maana ya grades, you can tell kwamba ilikuwa na mazingira ya kitaaluma, lakini again all of a sudden unakuta tayari rapper yule yule anazungumza kuhusia lugha ya kingono zaidi, lugha ya kimapenzi, naweza kusema sexual language. Tumetoka kwenye academic language then sexual language on the same bar. Hapo ndipo ambapo pana kushtua na kutakiwa pana click like kuna kitu unakimiss, that's why unashindwa kwenda na flow. On the surface level utaona ni jambo la kawaida, D ni grades, lakini pia ukienda ku graduate unaelewa kuhitimu na vitu kama hivyo, lakini sasa ukitaka kuimaliza bar nzima utagundua kuna vitu vina miss and of course kunakuwa kuna mixing ya vitu viwili, mazingira ya vitu viwili, kwa sababu tunatoka kwenye academic tunakuja katika uhalisia ambao yeye msanii alitaka kuportray, which is ngono. So of course kwa mara ya kwanza ingekuwa ni rahisi kung'amua kwamba of course wana graduates bila AIDS, kwa maana kwamba tumegundua katika jamii yetu pia rushwa ya ngono katika elimu ya vyuo vikuu pamoja na maeneo mbalimbali au taasisi mbalimbali za kielimu ni jambo ambalo lipo. So ungemuelewa on the surface level kwamba alikuwa anamaanisha anawapa hongera kwa kuwa wengine wameweza kuvuka kuto kupata AIDS, licha ya kwamba sasa ukienda kwenye bar ya pili anakwambia licha ya kuwa wanapata D's toka primary. Hakuna correlation, like huwezi ukawa unapata D and ukagraduate. Hauwezi kuwa unapata D and ukagraduate kwa sababu we all know kwamba D ni ufaulu hafifu, ni ufaulu duni ambao hauwezi ukampeleka mtu katika viwango vile ambavyo anavihitaji. Like huwezi ukagraduate ukawa una D zote mfano au una, you can tell. Kwa hiyo sasa hawa wamegraduate vipi? This is hapa ndipo ambapo kuna password, hapa ndipo ambapo kuna mtego like this D, ina maana hii D wanaoipata si D ile ambayo naifahamu mimi, kwa sababu D ingekuwa wanapata D wasingeweza kugraduate. Sasa anawaprovoke, unakuja kugundua kwamba the whole bars ilikuwa provocative bars, kwa maana ya kwamba alikuwa ni bars ya kuwasanifu wanawake ambao they have been active sexual active for years, like toka umri mdogo kwa nature mazingira yetu, kwao wameanza kuwa wanakutana kimiili, wanatumika kingono. That's why ile D like you go and suck my, you understand. Kwa hiyo D is like anazungumzia upande wa mwanaume, so wameanza kutumika kingono wakiwa bado na umri mdogo toka primary, like they have been active sexually ever since primary level.
Lakini mpaka wamekuja wamegraduate. Sasa ile D you might think it's inaweza ikatumika as a grade kwa maana ya kuresonate na mazingira ya kitaaluma ya pale juu, lakini D again as a, you understand. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa level anajaribu kuportray kwamba huku vyuoni tunapata wahitimu kibao ambao wana graduate licha ya kuwa wanapata D, kwa maana walikuwa wana ufaulu hafifu. Huo ufaulu unatokana na rushwa za ngono. This is where I was heading to, kwa maana ya kwamba kuna rushwa za ngono na katika vyuo vikuu watoto wanafaulu, na tunafahamu kabisa wanafaulu kwa sababu ndio michezo ambayo wamekuwa nayo wakianza kutumika toka katika umri mdogo. So yeah, ilikuwa ni mistari miwili tu, lakini ndani yake imejaa ufundi mwingi, namna ambavyo ameweza kucondense the whole message, lakini pengine ulikupita hii ukaichukulia kawaida kutokana na vile ambavyo unamsikiliza Rapcha. Kuna kitu natakiwa pia umzingatie zaidi, au sio? So shout out till next time, Sichizo Drama. This is LyricalLounge Podcast. Bye bye.